Kwingineko kwamba Rais Uhuru Kenyatta hii leo ameliongoza taifa katika kuutazama mwili wa rais wa pili wa Kenya hayati mzee Daniel Toroitich Arap Moi katika majengo ya bunge.
Naam, rais ambaye aliwasili nchini jana usiku kutoka Marekani, kwanza alihutubia taifa na kuandaa mkutano maalum wa baraza la mawaziri.
Maneno yake yakionyesha wazi kuwa alimuenzi sana mzee Moi.
Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Kabla ya kuelekea katika majengo ya bunge kuutazama mwili wa mwenda zake hayati mzee Daniel Arap Moi, Rais Uhuru Kenyatta kwanza alihutubia taifa kuomboleza kifo cha babake wa kisiasa,
Fellow Kenyans,
hotuba yake ikionyesha huzuni tele.
it is with a heavy heart and a profound sense also of personal loss that today I make this tribute in honor of the life of President Daniel Toroitich Arap Moi. The sun has set on a truly extraordinary man, a masterful yet thoughtful leader, a suave yet firm diplomat.
Kwa Rais Kenyatta hii haikuwa tu hotuba ya kawaida, bali heshima za kibinafsi kwa kiongozi aliyemshika mkono na kumpandisha katika ngazi za kisiasa.
We celebrate the life of a teacher taught for life and a mentor to many, including myself. The question that we should all ask ourselves is, how does one mourn an iconic leader? A leader who spent almost his entire life in the service of our nation.
Awali, kabla ya hotuba yake, Rais Kenyatta alifanya kikao maalum na baraza la mawaziri kwa ajili ya mipango ya mazishi ya mzee Moi yatakayofanyika siku ya Jumatano wiki ijayo. Na baada ya mkutano alielekea bungeni ambapo alijumuika na familia ya mzee Moi kuomboleza nao kwa mara ya kwanza tangu alipotangaza kifo chake akiwa kwenye ziara ya Marekani. Rais Uhuru Kenyatta na mkewe Margaret Kenyatta walikuwa wa kwanza kuutazama mwili wa mzee Moi, wakifuatwa na naibu wake William Ruto, familia ya marehemu na viongozi wengine wakuu serikalini, kabla ya wananchi kupata fursa ya kutoa heshima zao. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.